Huu ulipaswa kuwa mwaka usio na msongo wa mawazo kwa uchumi wa Wakenya na mwaka ambao ungesaidia kuboresha uchumi chini ya utawala wa Rais William Ruto tangu aingie madarakani miezi 4 iliyopita. Kwa Wakenya, hali ya uchumi inazidi kuwafinya.
Walituambia after 100 days. So sisi tulikuwa tunajua labda hata unga saizi tukikuwa tumesharudishwa kuuzwa, kununuliwa kama so. Ona saizi bado tunang'ang'ana tuna hizo 200 tu. Yaani hata ukipata 500 haikusaidii mahali popote. Hiyo 500 unanunua tu unga, hata mafuta mboga haiwezi tosha ndani, hata na mboga upigie watoto wakule.
Sasa kaa ni hivyo, unaona sasa wakati huo ni school fees, hujui sasa unatoa wapi school fees yenyewe ukapeleke shule, na hata hivyo kazi, unaona kazi imekuwa kupatikana ni ngumu. Kaa si sasa, kaa si vijana tunang'ang'ana kupate kazi at least ile ina pesa mzuri ndio tupelekee watoto shule.
Wataalamu wa masuala ya uchumi wanahofia iwapo serikali haitapunguza matumizi yake na kukusanya ushuru wa kutosha, basi huenda taifa likajipata katika kukopa madeni zaidi.
Lakini ni vizuri kukumbuka kwamba wakati mwingine watu ambao wanalipa ushuru, ambao wamekuwa wakilipa ushuru, unapoongeza ushuru katika bidhaa fulani ama huduma fulani, ni watu hao hao ambao bado wanalipa huo ushuru. Na saa zingine unapochukua mwenendo kama huo, inaweza kuwa kwamba watu wataacha kutumia pesa zao kufanya mambo fulani kwa sababu wanajua watalipa kiwango kikubwa cha ushuru. Na hiyo ni kumaanisha pia uchumi utaathirika kwa kiasi fulani. Kwa hivyo serikali lazima ifanye hima kuhakikisha kwamba wanapozungumzia zile sehemu ambazo wanaweza ongeza ushuru, pia wafikirie juu ya wale wanaolipa ushuru kama wataendelea kuwekeza ili uchumi uendelee kukua. Mambo hayo mawili lazima yafanywe kwa ukaribu sana.
Kipimo cha pato la kiuchumi lililorekebishwa hadi mfumuko wa bei lilikuwa wastani wa asilimia 5.6 katika robo tatu ya kwanza ya mwaka jana, chini ya asilimia 7.7 katika kipindi kama hicho mwaka uliotangulia, kulingana na data ya ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya. Mwanauchumi John Kinuthia anaelezea kuwa hii kwa kiasi kikubwa imetokana na ukame wa muda mrefu na gharama kubwa ya pembejeo ambayo iliathiri uzalishaji wa kilimo pamoja na kuongezeka kwa gharama ya chakula na mafuta ambayo ilifuatia kutokana na vita baina ya Russia na Ukraine.
Nafikiri jambo la kwanza ni kilimo. Nafikiri wakati mwingi kama Wakenya huwa tunasahau kwamba nchi hii ni nchi ambayo inategemea kilimo kwa kiwango kikubwa sana. Na ni vizuri serikali ambayo imeingia sasa inaonekana inapea kilimo umuhimu fulani, na ni vizuri, lakini itachukua muda kidogo kabla tuanze kuona kuimarika kwa kilimo. Lakini nafikiri hiyo ndio sehemu moja ambayo lazima itiliwe mkazo kwa kiasi fulani. Jambo la pili ambalo serikali imekuwa ikisukuma nyuma, lakini ni vizuri pia tuendelee kuzungumzia, ni kwamba zile program ambazo serikali imekuwa nazo za kusaidia wale ambao ni maskini katika jamii zinahitaji kuzidi kuongezewa nguvu kidogo. Kwa sababu kuna watu ambao chakula cha leo, si kesho, leo ni shida.
Lakini kuboresha uchumi, mwanauchumi Abraham Rugo anasema serikali haina budi la kupunguza matumizi yake.
Jambo la kwanza ni kukata, kwa sababu unapokata matumizi ya serikali inamaanisha ya kwamba hauhitaji ushuru, kwanza hauhitaji kukopa zaidi, na pili ni kwamba na unapo hautakopa zaidi inamaanisha kwamba utatoa pesa zaidi ambayo inaweza ikatumika katika kuile kuboresha biashara katika taifa.
Gharama ya juu ya vyakula pamoja na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya, haya yote yanamaanisha kuwa gharama ya maisha inapanda, gharama ya mafuta na uagizaji wa bidhaa kutoka nje. Ingawa serikali imetajwa kuangazia suala hili, huenda ikachukua muda kabla mabadiliko kupatikana. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.